Nchini Kenya, maafisa wa polisi wameshika doria katika maeneo mbalimbali ya mji mkuu Nairobi wakati wa maandamano ya kupinga mswada tata wa fedha. Inaripotiwa kuwa maduka na biashara nyingi zimefungwa katikati ya mji mkuu huo. Kwenye laini ya simu ni mwandishi wetu wa Nairobi, Thelma Mwadzaya, ambaye amefuatilia maandamano hayo. Thelma, iwapo unanisikiliza hivi sasa, unanipata, uko wapi sasa hivi na hali ikoje hapo ulipo?
Naam. Babu, niko mtaani huku Nairobi na mambo kwa kweli si mazuri leo. Kumechafuka katikati ya jiji, maana waandamanaji walitaka sana kufika pale katikati na wamejaribu kuzuiwa na maafisa usalama. Kuna yale magari ambayo yana maji yale ya kutoa gesi ya machozi, maji ya kuwasha, makopo ya kutoa gesi ya machozi pia yamerushwa.
Maji ya kuwasha. Mm-hmm.
Kuna ripoti kwamba kuna mtu amepigwa risasi, lakini taarifa bado hazijathibitika vizuri. Kuna mshike mshike kwa kweli na hakujatulia, na si hapa Nairobi peke yake, hata miji mingine pia taswira ni kama hiyo.
Mm-hmm. Zipo ripoti, Thelma, za polisi kurusha vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji ambao walikuwa wanapanga kuelekea bungeni. Unaweza kuthibitisha ripoti hizi?
Naam, kimetokea hicho, kimetokea na wameendelea kufukuzana na polisi na pia bado wanamwagiwa yale maji ya kuwasha. Kwa hivyo wako ambao pia wako wamefika katikati, sio katikati ya jiji, lakini wako mjini, wanasema wamefika pale, wameshika matawi, wameshika majani, wanapiga makelele, wanasema wanataka tu mswada utupiliwe mbali kwa ukamilifu na wala usifanyiwe marekebisho yoyote. Kwa hivyo kuna hali ya mshike mshike pale katikati ya jiji kwa sasa.
Ukimweleza msikilizaji, umpe picha tu, idadi ya waandamanaji iko vipi?
Ni maelfu kwa kweli, huwezi kusema ni wangapi, lakini ni maelfu, ni wengi, maana wametoka mitaa kadhaa, wametoka upande wa Kitengela, wametoka upande wa barabara kuu ya Thika, wametoka upande wa huku, upande wa Jogoo Road, upande wa mashariki ya jiji, ni wengi. Kwa hivyo huwezi kusema ni wangapi, lakini ni maelfu ambao wamejitokeza leo. Wamejitokeza wengi zaidi ikilinganishwa na wiki iliyopita, na leo watu wamejitokeza, sio vijana tu, ni Wakenya wa kila tabaka wamejitokeza wakisema kwamba tumechoka, tunataka mabadiliko na mambo ni magumu, na huu mswada wa fedha hautatusaidia. Ndiyo kauli yao.
Naam, huko ni Nairobi. Thelma, hali ikoje katika maeneo mengine ya taifa? Nimearifiwa leo asubuhi kwamba yamefanyika maandamano pia katika kaunti ya Mombasa, Kisumu na hata ngome ya Rais William Ruto maeneo ya Eldoret kule. Unaweza kumpa taswira msikilizaji wetu juu ya kinachoendelea katika sehemu nyingine za taifa?
Naam, kama ulivyosema, Mombasa pia kumefanyika maandamano, lakini hayajakuwa na ghasia, kujakuwa na purukushani. Polisi wamewapa nafasi wakaandamana kwa amani, lakini wamefika mjini pale katikati ya jiji na wakaandamana. Hakuna vurugu zilizotokea mpaka sasa, wala makopo ya gesi kurushwa. Lakini miji mingine kama Nakuru na Kakamega bado wanaendelea kuandamana na pia hakuna vurugu, lakini watu wako mabarabarani wote wanapinga mswada huu.
Thelma, asante sana, tutakutafuta tena majira ya jioni pale utuelezee cha mno kinachoendelea Nairobi na sehemu zingine za taifa. Asante.